So tumemvutia waya baba yake mzazi na mheshimiwa mbunge wa Dodoma mjini, Mheshimiwa Anthony Mavunde, kuweza kumjua historia yake kwa ufupi tu kutoka kwa baba yake mzazi. So kwanza kabisa nataka kujua Mheshimiwa Mavunde amezaliwa na kukulia katika mazingira yapi na utotoni mwake pia alikuwa vipi kwa ufupi?
Anthony Peter Mavunde ni mtoto wa mwisho kwenye familia yetu ya mzee Peter Mavunde na mama Veis Mavunde. Alizaliwa katika mazingira ya kawaida kabisa kama watoto wa Tanzania wengine wote walivyozaliwa. Anthony always katika utoto wake alikuwa ni mtu ambaye akikua alikuwa ni mtu ambaye alikuwa mtulivu, na moja ya vitu ambavyo vinamleta kwenye utulivu kutoka utoto wake ni ile kuwa karibu na imani yake ya kidini, kwa sababu alikuwa ni mtumishi kule kanisani. Alikuwa mwanafunzi ambaye hakuwahi kutega hata siku moja, wala wazazi hawakuwahi kugombana naye kwa sababu ya yeye kutokuwa mhudhuriaji wa shule au katika darasa lake toka anaanza darasa la msingi mpaka chuo kikuu Mzumbe.
Lakini akiwa mtoto ni vitu gani alipendelea kuvifanya zaidi akiwa nyumbani?
Nilimuona akiwa mtoto alipenda michezo, mpira, na kama mnavyomwona yeye ni mshabiki wa timu ya Young Africans, na wengine wanapenda mchezo mwingine, lakini yeye alipenda mpira. Lakini pia alikuwa mtu ambaye nilimwona anapenda kusikiliza taarifa ya habari. Alikuwa anapenda pia kusikiliza hotuba za viongozi mbalimbali, hususan Mwalimu Nyerere, baba wa taifa. Yeah.
Tunatamani pia kujua kama wazazi ni kitu gani mlikigundua kwake na kiliashiria kuja kuwa Anthony huyu ambaye tunamuona sasa akiwa kiongozi.
Wazazi tuligundua kwamba ni kijana ambaye kwa jinsi maisha yake yanavyokwenda, kwa sababu ya utulivu wake na kupenda kwake kujiendeleza kielimu, tuliamini kwamba huyu ataweza kuyamudu maisha yake na akawa ni Mtanzania wa kuaminika kwa taifa lake. Lakini hatukujua yote kwamba siku moja anaweza kuwa mwanasiasa, anaweza kuwa hivi alivyo. Haya hatukujua, hiyo ilikuwa ni siri yake Mwenyezi Mungu.
Na ukitoa uongozi ni karama gani amekuwa nayo toka utotoni na pengine kama wazazi mlihisi hicho kitu ndo anaweza kuja kukifanya ukubwani?
Tulimuona Anthony alikuwa anaonyesha mifano mizuri mbele ya wenzake kwa kujitahidi kutenda matendo mema. Kama nilivyosema, aliamini katika dini yake, alionyesha, aliamini kwamba katika masomo yake alikuwa serious, na hata katika majukumu tuliyompa alionyesha kukua kwamba ni mtu ambaye atakuwa responsible, ni mtu ambaye yuko responsible, na kweli amekuwa responsible kama mtu mzima sasa. Kwa hiyo nafikiri sisi hatuwezi kusema zaidi ya hapo, lakini Anthony naweza nikasema kwa ufupi amejitahidi sana katika maisha yake kutenda yale yanayotegemewa na watu ambao wanaitwa watu wazima, watu ambao wanaitwa ni watu ambao wanaweza kutoa mchango kwa taifa lao.
Okay, pamoja na malezi ambayo ameyapata au kama wazazi mliweza kumpatia, natamani kujua pia katika familia Anthony amekuwa akiplay part gani?
Of course sisi tuna watoto wanne na yeye ni mtoto wa mwisho. Sasa responsibility yake kwenye familia, majukumu yote ya kifamilia ambayo yanatakiwa yafanywe na familia, participation yake ni nzuri, na tunamuona yuko responsible kuwatazama wazazi wake, kutazama familia yake, kuwatazama ndugu zake. Kwa hiyo naweza nikasema hayo ambaye yuko responsible yanayomhusu.
Na ni kitu gani katika maisha yake amekuwa akikiongelea mara kwa mara?
Yeye hakika amekuwa ni mtu ambaye anapenda haki, anasema hapendi kuona mtu anadhulumiwa au anadhulumika au anaonewa, na ndio maana pengine hatujui, ndio maana alichagua taaluma hata ya sheria ili aweze kuwatetea wanyonge. Hata nakumbuka wakati jaji anawapa vile vitu vyao vya baada ya kuhitimu ile law school, aliwaambia pale sio mahali pa kwenda kujinufaisha, pale ni mahali pa kwenda kuwahudumia wenye kuhitaji, wenye kutaka wapatiwe haki. Kwa hiyo naona ameishi katika hilo. Lakini pia kwa upande mwingine kwenye hobi zake kama nilivyosema, anapenda michezo na katika siasa yeye alisema maana yeye hajawahi kufanya kazi yoyote, yeye alimaliza chuo kikuu akaingia moja kwa moja kwenye taaluma ya siasa. Yeye anasema mimi bwana, mimi naipenda siasa, ambayo ni jambo zuri. Unajua binadamu akiamua kitu anachokipenda na kutekeleza, kwa kweli hata Mungu anasema ndio, umetenda haki kwa sababu yale uliyotaka nimekupa.
That's it kwenye Cha Kijani leo, tukutane 104.1 Dodoma, na huyu alikuwa ni baba yake mzazi na Mheshimiwa mbunge wa Dodoma mjini, Mheshimiwa Anthony Mavunde. Na at least umeweza kujua kwa uchache tu ametokea katika familia gani, amekulia katika mazingira gani, na utotoni mwake amekuwaje, na ni vitu gani ambavyo alikuwa akivipendelea zaidi. So I'm done for today.
Cha Kijani. Cha Kijani. Switch.